Naam, turejee humu jijini ambapo chama cha UDA kimewateua Anthony Mwaura na Joy Mdivo kwenye bodi ya kitaifa ya uchaguzi na wenyeviti wa kamati ya kusuluhisha migogoro ya uchaguzi mtawalia. Uteuzi huo unajiri wakati ambapo chama hicho kimetangaza kuanza rasmi kwa uchaguzi wa mashinani kuanzia Aprili 26 hadi Agosti 24. Kulingana na mwenyekiti wa UDA Bi Cecily Mbarire, uchaguzi huo utafanyika kwa awamu nne.
Phase 1 itakuwa tarehe 26 mwezi huu. Phase 2 itakuwa June, phase 3 August na phase 4 pia August. Vile vile pia tumeweza kuweka kamati zote ambazo zinafaa zisimamie uchaguzi huu. Kamati ya National Elections Board, vile mwenyekiti amesema, imetungwa na hiyo ndio itaendesha uchaguzi sasa. So kamati hiyo itakaa wiki hii ianze kupanga mikakati ya uchaguzi. Tungependa pia kusema kwamba tumefungua tena ile mtandao wetu wa kujisajili kama wagombea viti katika eneo mbalimbali katika nchi yetu. So kama unataka kusimama kiti mahali popote, hata zile kaunti ambazo tumetaja tunaanza nazo, portal yetu imefunguka, unaweza jisajili kama mgombea kiti ama candidate katika uchaguzi ambao unakuja. Lakini tunataka kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha UDA kimeweka mikakati ya kutosha kukita mizizi katika eneo yote ya nchi yetu. Tunaendelea na membership registration yetu kama chama, tuhakikishe kwamba tumepata members wa kutosha. Wale members wa chama ndio watapiga kura peke yao. So tungependa kuhimiza watu wajiandikishe kama candidates na pia wajiandikishe kama members.